Msichana, naendelea tu kukukumbusha kwamba wewe kama mtoto wa kike maisha yako yote yanategemea nguvu zako, na ndiyo maana wanaume wao wanategemea nguvu zetu sisi wanawake, ili kusudi wao mambo yao yaweze kusonga, mambo yao yaweze kwenda. Kwa hiyo sisi wanawake tunachotakiwa kufanya ni kujua namna ya kulinda nguvu zetu, kulinda energy zetu. Yaani kama mtoto wa kike, moja ya elimu ambayo unatakiwa kuwa nayo ni kujua how to protect your energy kama mtoto wa kike. Na ndio maana wanaume wengi anakuja kwenye maisha yako, ana sex na wewe, baada tu ya kusex na wewe unaanza kushangaa mwanaume anaanza kubadilika. Yaani kabla haja sex na wewe alikuwa mwanaume mzuri sana, alikuwa anatimiza majukumu yake, yani yuko pale anakubembeleza na kupetipeti. Wewe ulikuwa umesimama kwenye upande wa kike na yeye alikuwa kama mwanaume, lakini akisha sex na wewe tu mambo yanaanza kubadilika, unaanza kuona mapicha picha. Ukishazaa ndio kabisa mwanaume anabadilika, maana unakuta ameshasaki energy yako, we umebaki kopo. Na wewe kama msichana hujui namna ya kujisafisha, hujui namna ya kufanya affirmation, hujui namna ya kurudisha energy yako. Kwa hiyo hiyo ndio inaanzaga kuwa problem. Unakuta una mwanaume yuko vizuri sana, mwanaume wako ni provider mzuri sana, alafu msichana una relax, we unaona tu kawaida. Muda huo mwanaume anafanya hivyo vyote, kumbuka anasaki energy yako and you have no idea. Kwa hiyo kama msichana lazima ujue ule muda mume wako ni provider mzuri sana, muda huo anasuck na energy yako, anasuck na energy yako, anasuck energy yako, ana deal nayo. Kwa hiyo unapoona ameanza kuchange, tayari umesha drop, manake energy yako yani haina tena nguvu, huna nguvu tena, energy yako haiweki out tena kwake, mwanaume anaanza kuchange. Kwa hiyo kama msichana ni lazima ujue how to protect your energy.